Serikali iliamua kuwa na mipango mahususi ya kupeleka nishati kwenye makazi ya watu na hivyo kuhakikishia watu upatikanaji wa nishati. Mathalani, kupitia mradi wa REA, serikali imesambaza mitungi ya gesi 110,000 maeneo mbalimbali nchini, lakini Wizara ya Nishati pia inaendelea na mpango wa kusambaza mitungi ya gesi yenye ruzuku ndani yake takribani 452,445 nchi nzima. Mbali na mitungi hiyo ya gesi, serikali ipo katika hatua za mwisho kabisa za kuanza zoezi la kusambaza majiko banifu zaidi ya 200,000 yenye ruzuku kwa wananchi. Vilevile, Wizara ya Nishati kupitia REA imetoa ruzuku ya zaidi ya shilingi bilioni 36.64 kwa baadhi ya taasisi za umma zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku ili kuziwezesha taasisi hizo kutekeleza katazo la matumizi ya kuni na mkaa kwenye taasisi. Nitoe rai kwa sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo kuendelea kutunga mkono kuhamasisha matumizi safi ya nishati ya kupikia. Taasisi zetu zote za elimu na wataalamu wetu wote tuweke vichwa vyetu kwa pamoja kuanza na kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Imani yangu ni kwamba ikiwa wote tutaingia kwenye gari hili la nishati safi ya kupikia, tukasema kwa sauti ya pamoja, tutaibadilisha nchi yetu, na baada ya miaka kadhaa na pengine hata kabla ya mwaka 2035 tutakuwa tumeshafikia asilimia 80 ambayo Mheshimiwa Rais anatamani tuifikie. Si ajabu na wala sitashangaa nikiona NMB atakuwa ni provider wa the highest dividend kwenye mashirika ambayo serikali ina hisa. Kwa hiyo hongereni sana sana.